Uwanja nyumbani.
Ni kweli matokeo mabaya, tumefungwa.
Mmepoteza.
Ndio.
Nakubali. Ni sehemu gani ambayo Young Africans walikuwa bora?
Makosa ya wenyewe yametugharimu. Sababu safu ya ulinzi ilishindwa kufanya vyema. Kila mtu anastahili kufanya kazi kwenye idara yake, kwenye sehemu yake. Lakini inaonekana magoli mepesi, watu walikuwa wanachezea, Yanga wamenasa, wametufunga.
Ulituambia kwamba hii mechi ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa Yanga kufisha mbio za ubingwa. Wameshinda leo. Mbio za ubingwa ziko pale pale kwao.
Wameshinda, wamefanikiwa.
Wamefanikiwa. Kwa unawapa besi gani? Unawaambia nini?
Tumechoka sababu matokeo yamekuwa mabaya kwetu. Kwa hiyo nadhani tunajipanga kwa michezo mingine.
Mchezo mwingine.
Ndio.
Mtibwa Sukari.
Mtibwa Sugar hiyo.
Jahazi kama inaendelea kuzama hivi.
Oh, hali mbaya sana bwana. Hakuna namna zaidi ya kusahau ambayo tumeyapata, tuweze kujipanga tufanye vyema michezo inayokuja.
Mtibwa Sukari umeiona wapi kwa msimu huu?
Ngumu, ngumu, ngumu. Naikumbuka Mtibwa enzi kina Monja Lise Kidua Saidi. Alikuwa anapambana. Na sasa hivi vijana wetu bwana. Ndio hivyo, nadhani ni kitu cha kuona mwalimu aweze kuona makosa kwa wapi, aweze kuimarisha timu.
Makosa ambayo yametokea kwa mchezo wa leo kama ulivyosema kwamba makosa mchezaji mmoja mmoja.
Magoli mepesi sana, safu ya ulinzi ilionekana ndio imetugharimu kupoteza mchezo ambao tumemaliza hapa.
Saini mlizofanya na rudisha dogo, lakini bado inaonekana hazijalipa mpaka sasa.
Bado tuna kazi kubwa. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Neno lako kwa mashabiki wa Mtibwa Sukari?
Siwezi kusema leo sababu matokeo haya hakika hayajawa mazuri kwetu, yamezidi kutuweka kwenye nafasi mbaya katika msimamo wa ligi. Lakini yote ni mwachie mwalimu na benchi lake aweze kuona nini kifanyike. Baada ya kuona yeye ni mtaalamu, anakaa na wachezaji mmoja mmoja, anawapa maneno, anawapa mbinu ya kiufundi. Kitu tumeona udhaifu ambao safu yetu ya ulinzi wamepata mipira, wameweza kuichezea kwenye eneo hatari, watu wamenasa, wamefunga. Kwa hiyo ni makosa, nadhani mwalimu ameona atafanyia kazi.
Msimu kadhaa uliopita Mtibwa amecheza kwenye playoff. Msimu huu tegemea tena hiyo?
Tuna hali mbaya, sijui. Mwalimu Yanga nadhani anaweza kuinusuru raundi ya pili. Na imani na mwalimu. Ndio.
Shukrani sana.
Asante.